Juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7 nao unasema, nimewaweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Isaya 59 mstari wa kwanza nao unasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Isaya 60 mstari wa kwanza nao unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 49 mstari wa 16 nao unasema, tazama nimekuchora katika viganja vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Isaya 43 mstari wa 26 nao unasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaya 41 mstari wa 10 nao unasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 8 nao unasema, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamsamehe, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Mathayo 7 mstari wa 7 nao unasema, tafuteni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 6 mstari wa kwanza nao unasema, angalieni msifanye wema machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, maana mkifanya hivyo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17 nao unasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa kuwa hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mwanzo 5 mstari wa kwanza hadi wa pili nao unasema, na siku ile Mungu alipoumba mtu kwa mfano wa Mungu, alimuumba mwanamume na alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Mathayo 5 mstari wa kwanza hadi wa 10 nao unasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 7 mstari wa 13 hadi wa 14 nao unasema, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo. Lakini mlango mwembamba ni njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 13 nao unasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, utupe leo riziki zetu, tusamehe deni zetu kama sisi tuwasameheavyo wadeni wetu, usitutie katika majaribu, bali tuokoe na yule mwovu, kwa maana uweza ni wako na nguvu na ufalme hata milele. Amina. Mithali 6 mstari wa 16 nao unasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, na miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, ushahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye fitina kati ya ndugu. Mwanangu, yashike maagizo ya mama yako, wala usiache sheria. Mwanangu, yashike maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo moyoni mwako daima, jivike shingoni mwako, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadibisha mtu ni njia ya uzima. Yalinde mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yako. Mithali 90 mstari wa kwanza hadi wa pili nao unasema, Bwana umekuwa makao yetu kizazi hadi kizazi, kabla haijazaliwa milima, wala hujaiumba dunia.
Bwana tangu milele na hata milele. Amina. Mithali 7 mstari wa 23 nao unasema kila kazi huwa na faida, bali maneno matupu ya mdomo huleta hasara tu. Asanteni.
Amina.